Bwana, mambo vipi? Hii ni na tupo kitafrani hivi Buguruni, kama unavyojua kwamba ugonjwa wa dengue umekuwa kama unazingua kiasi fulani katika jiji la Dar es Salaam, na tumeona katika maeneo tofauti tofauti kwa sasa hivi wanapuliza dawa kwa ajili ya kuua vijidudu au wale mbu wanaosababisha ugonjwa huo, na tumefika mitaa hii ya Buguruni Ghana, na tunazungumza na raia ambao wanapatikana mitaa ya hapa juu ya hali halisi ambayo iko hapa katika. Bana, ni aje?
Fresh, mambo vipi?
Kama kawa, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Yasini, naishi katika pande za Buguruni Kisiwani. Kuhusu kero dengue hapo mtaani kwetu hapa imezidi kuwa kero sana kutokana na mazingira kama unavyoyaona hivi. Maji hayakauki, hayana mifereji maalum ambayo ya kupita maji. Tunapata tabu hapa kama unavyoona chembe zingine hazijarekebishwa pale. Hali ya maisha ya huku mtaani kwetu ndio kama unavyoona. Sema si wenyewe tushazoea, tutafanyaje yani?
Ya, tumeona kuna madimbwi mengi mengi kidogo, lakini tumeona katika mfano wilaya ya Kinondoni juzi kati, Waziri Ummy Mwalimu, waziri wa afya, alikuwa anahamasisha upuliziaji wa dawa za kuua vimelea au vile vijidudu vinavyosababisha mbu wa dengue. Kwa upande wa hapa Buguruni hali ikoje katika madimbwi haya ambayo yanawazunguka wakazi wa eneo hili?
Kuhusu mazingira, kuhusu kupulizia dawa hapa mtaani kwetu ni kweli wamepita. Na kila baada ya miezi mitatu au miwili wanapuliza kuanzia vyoo, makaro mpaka hivyo vidimbwi ambavyo vya barabarani. Kwa hiyo huwa wanapita.
Bila shaka wewe ni mkazi wa eneo hili. Tunaona katika jiji letu la Dar es Salaam ugonjwa wa dengue ama wanaita dengue imekuwa ni changamoto sana kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Vipi kwa hili ambalo mnaishi hapa Buguruni?
Hapa watu wanaugua tu kwa sababu si unaona mazingira yenyewe.
Na tumeona mfano wilaya ya Kinondoni wamekuwa na uhamasisho wa kuhamasisha watu hao wanapuliza dawa za kuua vile vimelea au vijidudu vinavyosababisha mbu wanaosababisha ugonjwa huo wa DENGE. Kwa upande wa hapa upuliziaji hali ikoje?
Watu kupita kupulizia, wanapita kupulizia kila siku, tunawaona wanafanya hivyo, lakini kama unavyoangalia mtaro wenyewe unaonyesha kabisa kwamba huu mtaro ni wa siku nyingi na haya maji ni machafu. Na hata ukiangalia hapo, hayo ni maji ya Dawasco na haya ni maji machafu ya chooni, kinapita hadi kinyesi hapa. Muda mwingine yani huwezi hata kukaa, harufu inakuja chafu kabisa mpaka huku tunashindwa hata kula chakula ndani. Na huu mtaro ni wa muda mrefu, kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano wa kurekebishwa urekebishwe.
Kwa maana hiyo toka hali hii ianze kutokea na maji kufumuka kwa namna hii, na kama ulivyosema kwamba kuna wakati mwingine hata kinyesi kinapita, ni muda gani kero hii toka ianze?
Mimi huko nina miaka kama 5 toka nimehamia huku na biashara yangu hapo, lakini naona hivi hivi kama unavyoona, hata sio huu mtaro tu, yani barabara yote imekuwa kero. Mtaro maji machafu yanapita hadi kinyesi, barabara yenyewe kwa ufupi ni mbovu. Hata pale pia palipata ajali, gari ilibinuka kuna siku. Kama unavyoona mazingira huku, yani kama yamesahaulika fulani hivi.
Pengine unatamani nini kifanyike ili kuepusha hali halisi ambayo inaonekana kwa wakati huu?
Natamani serikali ije ichukue hatua hapa, itutengenezee barabara, itengeneze na haya mamitaro machafu, watu waishi kwa amani, kwa sababu muda mwingine kuna watoto hapa wanapata magonjwa. Unaweza kukuta watoto wanatoka fangasi za mikono wakienda hospitalini ni kwa sababu ya maji, kwa sababu hii michanga ikitolewa inaletwa huku, watoto wanacheza hapa, unategemea nini? Kwa mtoto anavyocheza anapata hii bakteria za humu anakuwa nazo. Kwa hiyo serikali ifanye.
Pengine nyinyi kama wakazi mmekuwa mkipeleka kero kwa serikali wafanye shughuli hii, na je, mpaka sasa wanajua ama hawajui?
Serikali si ipo jamani, inapita kila siku. Serikali si ndio mjumbe, serikali za mtaa, sijui diwani, sijui wabunge, sijui nani, ndio hao hao wote, kwa sababu hivi ninavyoongea saa hizi, yani wao ndio wanapita. Kama kero ya mavi watu wote hawa wanaipata humu ya kupita. Kila mtu akipita unaona anafanya. Kwa
Pengine mnapokuwa mmepeleka maoni, sawa, yawezekana wapo, lakini pengine labda mnapopeleka maoni wao wanawajibu nini?
yani sio kutujibu. Sisi tunahisi labda hivi vyama viwili, labda kwa sababu kuna nini CCM na hiki chama kingine, kwa sababu ukiuliza mbona kwa kutengeneza unaambia si mlichagua chama fulani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba CCM ije tutengenezee barabara sisi huku na huu mtaro kwa ukifupi. Yaani tumechoka na hii kero ya mavi hapa.
Mtazamaji wa B24, tumemtafuta kiongozi wa mtaa Naye atajitambulisha kwa majina yake, lakini pia ataenda kujibu kile ambacho wananchi wamekizungumzia kuwa ni kero kwao. Karibu kiongozi.
Majina anaitwa Ya Rashidi, ni katibu wa shina namba 3 upande wa Kisiwani. Tukichukulia swala hapa mtaani kwetu huko Kisiwani, hasa shina namba 3, kero nyingi tokea kwa usiku. Ukichukua hili swala mfereji kuwa mchafu, kama mwenyekiti wa mtaa Katoma anahamasisha kwa kiwango kikubwa kuhusu swala la usafi. Hasa maeneo mengine au sehemu zingine zaidi ni wananchi wenyewe nini kujituma kuhusu masuala ya usafi. Ukichukua swala la barabara hili, vile vile tumempelekea kero diwani na analifahamu zaidi.
Na pengine nyinyi kama viongozi kuwafikishia viongozi wa juu yenu ili washughulikie swala hili, pengine waliwajibu nini na hatua gani wamezichukua? Kwa sababu wananchi wanalalamika ya kwamba mitaro imekuwa ni michafu na pengine zikapelekea kuzalisha wale wadudu wanaosababisha ugonjwa wa DENGE, lakini pia wanalalamika hata vinyesi pia vinapita kwenye mitaro hii.
Mfano ukichukua labda pale mashine pale ambapo kuna vinyesi wa daisi, kuna nini mifereji michafu. Yaani pale ndio wananchi wachimbe chini. Wakishachimba chini mtaro uwe msafi ili maji yapite. Lakini kama wananchi wafanye usafi katika maeneo yao, ndio kero kubwa inayotokea zaidi. Ukichukua zaidi swala la mwenyekiti wetu kama Katoma anajituma zaidi, na diwani wetu tumemwambia asema atupa nini siku fulani tutatengeneza siku, lakini bado hajatengeneza. Yaani kama ahadi tu nyingi kuliko matendo zaidi.
Pengine hamuoni hali hii kama ni hatarishi kwa wananchi wenu. Sasa nyinyi ni viongozi, mnatakiwa mtatue kero hiyo, na unasema kwamba wananchi hawafanyi usafi, na ni kwa sababu gani hawafanyi usafi?
Unajua kuna baadhi na baadhi ya kufanya usafi. Kama ukimchukua kama mwenyekiti wetu Katoma, mwenyekiti wa mtaa, huwa anahamasisha. Mfano hata pale hapo nini hapo mashine hapo washaambiwa yani. Mpaka sasa ndio barua. Kwa sababu eneo kama unavyoliona pale kuna majani au sio? Alafu michanga imekaa nini juu, imezima mfereji. Sasa pale kama nini mkazi wa pale unatakiwa ufanye usafi au uchimbe chini mfereji kusudi maji yaende. Haiwezekani sasa aje nini Katoma au mwenyekiti wa mtaa aje afanye usafi pale. Sasa usafi kwa wananchi nao una umuhimu, kujituma na kujitolea zaidi.
Lakini inaonekana suala la mtaro ni suala la muda mrefu sana, na inaonekana serikali kwamba hata wanapoleta malalamiko kwenu kama serikali, mnawaambia kwamba kwa sababu mlichagua chama fulani hatuwezi tukafanya hivyo. Hili lina ukweli?
Hilo lina ukweli yani. Mimi hapa ni katibu wa shina wa CCM. Alafu niangalia Katoma yeye ni CUF. Ni mwenyekiti wa CUF, lakini tunashikiana vizuri na tunahakikisha malengo mbalimbali. Haya ni maneno tu. Lakini tunahakikisha malengo nini ya serikali inayafikia. Lakini si CCM si CUF kwa hapa hapa hamna. Sasa wewe kama wewe mwenyewe mwandishi wa habari ungeenda sehemu ile pale nini majani yale utaambia mwenyekiti?
Ni sawa, lakini
Au ukiangalia nini? Ukiangalia mtaro kuchimbwa ule. Unasema mwenyekiti.
hiyo tunafahamu kuwa usafi kila mwananchi anatakiwa afanye usafi katika eneo lake, lakini nyinyi kama serikali mnapaswa kuhamasisha ama kutilia mkazo ili wao wafanye huo usafi, na kama wasipofanya usafi manake kuna hatua watachukuliwa.
Usafi ya.
Sasa nyinyi kama viongozi mmeshawahi kuchukua hatua yoyote?
Sasa. Sasa. Kama mwenyekiti Katoma ananiambia nini? Niwaambie wafanye usafi ndio. Kama hawajafanya usafi ataletea barua. Sasa naona kama kesho kesho kutwa tutaweka barua.
Pengine tutarajie nini sasa kwa hali hii ambayo tunaiona kwa sasa ambayo ni hatarishi zaidi kwa wananchi?
Yaani baada ya wiki moja hivi na mambo yatakuwa mazuri.
Pengine unatuahidi kwamba tutakaporudi baada ya wiki moja tutakuta hali iko shwari kabisa.
Iko shwari yani. Sasa.
Nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa B24, tumefika mwisho wa kipindi chetu, na leo hii ulikuwa nami mtangazaji wako Goodluck Christopher. Cha kukusii na cha kufanya hapo ni kusubscribe hapo chini ili upate notifications za vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa B24. Shara.